Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, yani Second Kings, sura yake ikiwa ni ya 6. Tusome kuanzia mstari wake wa 26. Second Kings from chapter 6 from verse 26, tuendelee hadi mstari wake wa natumai 26 to 29, from verse 26 to verse 29. Biblia yangu inasema hivi katika kifungu hicho, Wafalme wa Pili sura 6 kuanzia mstari wa 26 hadi 29. Siku moja mfalme wa Israeli alipokuwa anatembea juu ya ukuta wa mji, alisikia mwanamke mmoja akimwita, "Nisaidie, bwana wangu mfalme." Mfalme akamwambia, Mwenyezi Mungu asipokusaidia mimi nitaweza kukupa msaada kutoka wapi? Kutoka katika kiwanja cha kupuria au kutoka katika shinikizo? 28. Sikiza kwa makini basi pale katika 28. Shida yako nini? Akamjibu, juzi mwanamke huyu alinishauri tumle mwanangu na kesho yake tumle wake. Tukampika mwanangu tukamla. Kesho yake nikamwambia tumle mwanawe, lakini alikuwa amemficha. Naam. Unapoangalia pale, of course ni wakati ambapo kulikuwa na kiangazi na kadhalika, kwa hivyo ikafika mahali mpaka watu wanakula watoto wao. Kwa hivyo wakafika mahali huyu of course wakashauriana, watu ambao mnaenda mnakaa katika mkutano, tunasema ai we tufanye hivi, wacha tu sisi pahali ambapo imefika tule watoto wetu. Huyu mtoto ambaye naye badala alialie tu hapa na sina cha kumpatia chakula, basi wacha tumfanye kitoweo tukule. Na wakashauriana, wakaongea, wakaelewana, ikawa ni done deal. Kwa hivyo akasema basi badala tumle tuchinje wote, wewe wacha tufanye hivi, tuanze na wako, kwamba tushughulikie wako leo, tushibe, tuko sawa, kesho tuje kwa wangu. Alafu la ajabu ni kwamba leo wakakula, natumia tu mfano, leo wakakula wa huyu, lakini kesho alipoenda wakula wa yule mwingine, yule mwingine akawa amemficha mtoto wake. Kwa hivyo akawa anauliza pale mfalme, ni mambo ambayo yanafanyika sasa. Kuna watu wa aina hii. Na napoangalia, of course mtu akikula mtoto, kama ana uwezo wa kula mtoto wake, kukula mwingine pia si vigumu. Ni watu ambao napoangalia ni watu hatari sana kwa society, lakini sitaki kuongea juu ya hayo, ila tu jambo ambalo liliguza zaidi pale ni kwamba twamuona mtu ambaye alimhadaa mwenzake, twamuona mtu ambaye walikubaliana kwa pamoja, kumbe kwa akili yake down deep katika mawazo yake alijua kwamba anamuenjoy. Alifikiria akajua, mimi hapa sidhani kama nitakula mtoto wangu, lakini wacha tumuenjoy yeye ili tule wake. Na ningependa kujuza kwamba tujihadhari sana katika ulimwengu huu. Kuna watu wa aina hiyo, watu ambao utapata, unajua wakati mmoja nikawa naambiwa hadithi moja ama kisa kimoja na jamaa mmoja ambaye alikuwa anania sana ya kuchukua loan. Alikuwa na pesa kidogo, achukue loan anunue gari taxi. Wakati wa kukuwa na hizi online taxi, zilikuwa ni zile taxi zile za kuweka kibao juu taxi, alafu mtu unaitisha na kadhalika. Kwa hivyo akafika mahali akaona, kwa sababu ya hiyo wacha nifanye research kidogo, maana alikuwa na pesa kidogo amesave, lakini anataka kuchukua loan a top up anunue gari aweke kwenye taxi. Kwa hivyo akaamua wakati mmoja anachukua, anapatana na jamaa taxi, anamuuliza hii biashara iko aje? How do you manage it? Iko aje? Kwa hivyo anataka kujua, maana hajawahi fanya tena na si yeye atafanya, anataka kuajiri mtu. Kwa hivyo anataka kujua what are the terms and conditions. Ndiposa basi akipata yule atakuwa wake, asije akamfinyilia sana ama asije akagongwa. Kwa hivyo basi akawa anafanya research. It is very important. I'm in support of that. Wakati unataka kuanzisha chochote, please angalia waliokutangulia ili waweze kupa hekima. Kwa hivyo akawa anazungumza na huyu taxi driver mmoja, na huyu jamaa akaanza kumwambia ati unataka, anamwambia wewe unataka nichukue kalon niongezee alafu ni buy gari ya taxi. Jamaa anamwambia usiwahi jaribu taxi, we utaungua, utachomeka mbaya. Yani akamdiscourage kabisa kwamba asiwahi fungua, asifikirie hata ni kama kufikiria huko ni dhambi. Yani unajua aliposema hivyo mpaka jamaa kafika mahali akasema by the way ina make sense. Lakini akaamua acha niongee na mtu wa pili. Lakini aliyeongea na wa pili alikuwa ni mtu ambaye wanaenda naye kanisani na yeye pia ako na taxi, ingaje si yeye ndiye anaendesha, ameajiri mtu. Na yule mae akamwambia hapana, taxi bora upate mtu mzuri, akamtia moyo kidogo. Na ndiposa akagundua, akajiuliza alipomwambia kuhusu yule mwingine, akamwambia je, mbona yeye anakuambia taxi ni mbaya na yeye ako hapa? Yeye hajatoka, ako pale.
Ni aina ya watu ambao watakudiscourage kwa kitu na wao wako pale. Unashindwa. Mtu anakuambia uache ndoa yako na yako kwa yake. Unajua kuna dada mmoja mahali ambapo alidiscouragewa na dada zake, wanamwambia hey, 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 huyo mwanaume achana na yeye. Akaachana na mume wake. Lakini hao sister zake bado wako kwa waume zao. Unashindwa wewe na uko na akili poa. Mtu yeye mwenyewe amekwama kwa ndoa yake, lakini wewe anakuambia toka kwa yako. Ai, ushauri wa aina gani? Kuna watu wa aina hiyo. Mtu ambaye atakwambia ai, kuajiriwa mimi siwezi kubali kuajiriwa, na mwenyewe ndio ako na biashara lakini bado anakaa kwa kazi ya kuajiriwa. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini nasema kwamba watu ambao watakushauri vibaya. Anafika pale anakuambia mimi, hey, kazi ya maid hapana, siwezi. Ni heri nikae hivyo. Mwenyewe anasema hivyo, na saa hizo mtoto wake anafanya hiyo kazi na anamtumia pesa. Sasa yeye ana survive pale juu ya pesa za kuwa maid. Kuwa maid si kazi mbaya, mradi tu upate mwajiri mzuri na ufanye kazi yako vizuri, si kazi mbaya. In fact, wale wa house managers, niruhusu nitumie hiyo. Niruhusu tu, ni jina ambalo basi natumia ndio watu waelewe vizuri, lakini basi si kwamba nadharau kazi hiyo. Unapata kwamba kazi ya kuwa house manager hiyo, unapata kwamba wengi wana pesa nyingi kuliko watu wameajiriwa ofisi. Maana yeye kwa mfano, utapata pesa zake ziko intact, alipi rent, hata nunua chakula. Nasemi kwamba nao ukiajiri mtu mnyanyase. Ni kazi, anafanya kazi, si umempatia kazi, kazi ni kazi. Kwa hivyo anapofanya hivyo, wewe umeajiriwa na pesa yako nyingi, lakini pesa hizo zote zinaenda kwa rent ya nyumba na fare. Wachana na vitu zingine, wachana na chakula, rent ya nyumba na fare zinaishia hapo. Kwa hivyo basi unapoangalia unakalkulate unapata kwamba ni kazi ni kazi. Kwa hivyo wacha tusiende kule zaidi. Ni kwamba tukaangalia katika kisa hiki, unapata kuna watu ambao wanapenda kudiscourage wengine. Mtu anakuambia hey, mi kazi kama hiyo mimi siwezi fanya. Mimi nimesoma, niko na degree, nifanye kazi kama hiyo? Hapana. Unajua nikawa nasoma kisa kimoja hapo jana kuhusu kijana mmoja ambaye ako form 3, lakini kwa sababu ya corona akaenda pale nyumbani. Alienda kwa sababu anapenda mambo ya ufundi wa redio na kadhalika. Amefungua kituo chake cha redio. Na baada ya kufungua kituo chake alifunganisha ngusha tu, yeye anakuanga akiwa nyumbani anakuwa fundi wa redio, hizo masimu, hizo electronics. Kwa hivyo amefungua kituo chake cha redio kinaenda a radius of 22 kilometers, kumaanisha kwamba a diameter of 44 kilometers. Kumaanisha 44 kilometers unajua ni kamwendo kutoka Nairobi mpaka Thika ni karibu 40. Kwa hivyo ni kama kutoka hapa ufike, kutoka Nairobi ufike Thika, upite Thika kidogo. Hiyo ni radius. Kwa hivyo pia kurudi pia uende upite Mlolongo, uende Athi River, uende kule mbele kama unaenda upite Kitengela kidogo. Kwa hivyo ukiangalia unapata kwamba hiyo radius yote jamaa kijana form 3. La ajabu ni kwamba huyo kijana ameajiri graduates, watu ambao wamesomea kazi hii ya utangazaji, ameajiri wawili graduates. Yeye kijana mdogo, miaka ni mdogo, masomo hajamaliza hata form 4, lakini ndio huyo ameajiri graduates. Wewe unaanza kusema nitaajiriwa na kijana mdogo hivi, atanipatia masharti nifuate. Wewe unaongea vibaya, na saa hizo huyo kijana ndiye ana hela, huyo kijana basi ndiye ana. Kwa hivyo wacha kudiscourage wengine, wacha kuwa makini na marafiki. Marafiki wale ambao watakuadvise vibaya, watakwambia mimi siwezi olewa na mwanaume hana pesa. Mwenyewe walipooana, saizi anakuambia hivyo kwa sababu wamefaulu, lakini walipooana ukiangalia walikuwa wanaishi wapi? Maisha ilikuwa ni from hand to mouth. Lakini sasa hivi wewe anakudiscourage kuolewa kwa sababu ungojee upate mwanaume ana pesa. Makwambia utangojea. Watu jengana wakiwa pamoja. Sio kwamba hivyo, lakini anyway, Mungu atusaidie kwamba tusiingie katika mtego hawa potovu wa kupotosha wengine. Wao wenyewe hawafuati njia, wanatuambia, wanakuambia usikunywe maji, kunywa divai, wenyewe wanakunywa maji. Wewe haya, chunga sana. Kwa hivyo ukiangalia pale, huyu mwanamke akawa anapeleka kesi ambapo alidanganywa na mwanamke mwenzake kwamba tufanye hivi, tule watoto wetu kwa sababu mambo ya hali ilivyo. Naye pia akadanganyika tu, akaingia mtegoni, akachinja wa kwake, yule mwingine akaficha wa kwake. Mungu akusaidie, akuepushe na watu wa kupotosha. Unajua kuna ndoa nyingi zimevunjika, kisa na maana ni kwa sababu ya marafiki wa aina hii, marafiki wa kupotosha, marafiki wa kuambia kwamba twende njia hii, kumbe wanajua vizuri kwamba hataki ufaulu. Kuna watu tu unafikiria unapotoa ushuhuda kwamba umefaulu watu wanafurahi. Kuna wengine wanakasirika. Unapofaulu maishani wengine wanakasirika. Kwa hivyo wanakupangia njama. Hujui. Unaposema naolewa, si wote wanafurahia. Marehemu Angela, kuna wimbo wako tumecheza pale. Kuna wimbo mmoja aliimba akasema alikuwa na rafiki yake, wakamweleza vile akapatana mchumba, akawa anafurahia na rafiki yake. Kumbe rafiki yake nyuma nyuma anaenda kumchimbia, kumchimbia, kumchimbia. Kidogo kidogo akishtukia hivyo, alipotofautiana kidogo na mchumba wake, akashtukia rafiki yake amenyakua. Serikali imepinduliwa. Hivyo tu kuu ilifanyika na serikali ikapinduliwa kwa maisha, kwa mambo ya uhusiano na marehemu Angela. Kwa hivyo marafiki, kuna marafiki wazuri ndio, lakini kuna wengine ni hey, Kidonda ndugu, wanakufuata hivi, kumbe ni kuchimba, wanakuchimba. Kuwa makini sana. Mungu akusaidie unayenisikiliza na kunitizama pale, kwamba usije ukaingia katika mtego wa mmoja wao, kwa jina la Yesu Kristo. Wapo wengi sana, hata kanisani wapo, hata popote pale kwenye vilabu, popote pale wapo, kazini wapo. Kuwa makini sana. Watakupatia ushauri. Wewe ni labda ni umesimamia department fulani, watakuja kupatia ushauri, fanya hivi, kumbe wanakupatia ushauri ndio ufail, kwa sababu walitaka hiyo wadhifa, ndio ukitoka wachukue. Chunga sana. Watakumaliza iwapo hutakuwa makini. Mungu tusaidie, tufungue macho ya ndani, tupate kujua walio kweli na wasio kweli, tupate kujua ushauri mzuri na ulio mbaya, ili tusifuate mashauri mabaya, ili bali tufuate wewe ambaye ndiye kiongozi wetu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Ni wapo basi ujumbe wa kubariki, basi enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube tu, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja na video moja hapo ukipata pale chini yake kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe na moja kwa moja utakuwa umesha subscribe kwa channel hii ndio upate mengi zaidi. Mungu akutende wema unapojiepusha na marafiki wabaya. Kwa hivyo baada ya click subscribe, in case uambiwe sign in na Gmail account yako, weka mpaka password. Hapo ndipo utakuwa unatumiwa link tunapo upload. Na ili utumiwe link, pia kando yake tu hapa kuna alama ya kengele. Chini ya video tu hiyo utapata alama ya kengele, click hiyo, inaitwa notification bell. Hiyo basi inaturuhusu, unakuwa unatuambia kwamba mnapo upload chochote, notify me kwamba umeupload. Kwa hivyo inarahisisha kwamba tunapo upload unatumiwa the topic ya kile ambacho tumeupload, na vile vile pia link, unaambiwa kwamba Victor Mandala ame-upload hiki. Kwa hivyo basi hiyo link inakusaidia usiende kusearch tena kwa YouTube, una click to hiyo link inakupeleka moja kwa moja kwenye video. Kwa hivyo Mungu akutende wema unapo subscribe, alafu click notification bell, alafu tuzidi kusemezana. Ukishapata video hii, make sure make a comment yako, like, na vile vile pia link hiyo unaweza ukashare. Mungu akutende wema. Na kwa wale wote ambao wanatizama pale kwenye YouTube, nikumbushe tu hivi, make sure hapa chini tu kuna neno subscribe, then kando yake kuna notification bell. Ni in case umeulizwa kwamba sign in na Gmail account yako kama vile nilivyokuarifu. Na baada ya kupata ujumbe huu, make sure ume comment, like video hii, comment hapa chini yake, itakuwa vema. Na kama imekubariki na ulikuwa umesubscribe, umetumia link hiyo, either hapa juu ya video kuna link unaweza copy na ushare kwenye Facebook na Twitter na kadhalika, ama vile vile pia kwa wale ambao tumetumia kwenye Gmail account yako, enda tu kwa Gmail account yako, kuna link pia pale, either unaweza forward the email ama copy the link and share. Tuzidi kuhubiri Injili, ndio watu tujiepushe na matapeli, wakora wanaotaka tu kutuangamiza, maana wapo wengi sana. Hata viongozi wetu wa kisiasa, kuna mtu atakupa ushauri kama kiongozi, kumbe anakupotosha, ndiposa ufail, ndio yeye apite. Kwa hivyo basi chunga sana popote pale ulipo unayenitizama, labda ni uko kiongozi pale kazini, si wote wanaokupa ushauri walio chini yako wanakuwazia mema. Kuwa makini, kuna wengine wana njama. Kwa hivyo make sure you're very keen. Mungu akupe hekima ukapate kufanya uamuzi ulio wa busara, maana si wote wanakutakia mema. Kunao wazuri wanaokupangia mema, lakini kuna wengine ni mahasidi, wana nia mbaya. Mungu atuepushane nao kwa jina la Yesu. Make sure umesubscribe, click notification bell, share, comment, like the video, na itakuwa vema zaidi. I love you all. Take care.